Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana TV pale pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele, Bizman na Komeka safi kabisa. Leo nimestep in mitaa ya Kawe Beach hapana, nimekutana na wavuvi. So kuna moja ya jambo ambalo nimeliona linazungumza sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa leo nikasema ngoja nije nipate ukweli kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii. Kuna watu ambao wanasema kwamba kazi ya uvuvi mwanangu ni kazi ngumu kichizi, kwa sababu ni kazi ambayo unatakiwa uwe ni mtu ambaye umejiandaa, yani sehemu ambayo unatoka unaaga kabisa nyumbani, bwana, mimi natoka naenda kufanya kazi ya uvuvi, hususan katika matumizi ya bahari, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanatokea humu ndani. Sasa kutokana na hizi stori za kutisha wavuvi ambazo wanakutana nazo baharini, nikasema sio mbaya, leo ngoja nipige story mbili tatu na wavuvi wenyewe watujuze kinagobaga kuhusiana na haya ambayo yanazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii. Bana, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Bana, kama kaa. Kwa majina kwa watu ambao wanatufuatilia kupitia Gangana TV.
Naitwa Athman Wengi kutokea Kigoma, ila kwa hapa Dar es Salaam kimakazi nafahamika kwa jina la Ochu. Ochu ndo nafahamika sana kwa hapa
Hii ndio jina maarufu mitaa hii hapa. So Kigoma to Dar es Salaam ni umbali mrefu. Tulitoka kule kwa sababu hizi kazi za uvuvi.
kabisa, ndo kilichonileta na mpaka sasa hivi umenikuta hapa ni kazi hii. Sina kazi nyingine yoyote, ni hii ndo ninayofanya.
Katika hii kazi ya uvuvi ulianzia mitaa gani kwa hapa Dar ama ni hii mitaa Kawe?
Ya, kwa hapa Dar es Salaam nimeanzia Feri Lebanoni, ndo nimepoanzia mimi kazi hizi. Ila Feri nilikuwa sijihusishi na masuala ya kwenda kuvua, nilikuwa najihusisha na kazi hizi. Kwa sababu hizi kazi kwa mtu ambaye anapita sana sana ananichukulia mimi choko, ananichukulia msela, ananichukulia mchafu, ila pote la pote na angalia nilipotoka na hapa nilipo. Kwa sababu hii kazi ninavyoifanya kama hivi imeisha, mimi mwenzako nishaingiza 10,000 mtambo huu hapa. Yaani hapa nimebomaliza nishaingiza 10,000.
Na hapa inakuwa ni issue gani ambayo mnafanya zaidi?
Ninapofanya ndo kama hivyo unavyoona, nasafisha uchafu naweka pembeni, mawe naweka kama hivi, maboya naweka kama hivi.
Hii ni nyavu ambayo inatumika kwa ajili ya kuvulia samaki, si ndio?
Ya samaki hivyo yani.
Inapotoka baharini inakuja na uchafu kama hivi.
Ya uchafu lazima, na kuna kipindi uchafu unakuwa hakuna kabisa, nyavu inatoka nyeupe. Ya.
Ukisema uache kitu kama hichi, yani inakuwa inaathiri nini?
Inaathiri kwa sababu utakapojaribu kutupa jiwe kama hili hapa. Hii si ndo ncha ya mwanzo hii. Nitakapotupa kama kuna uchafu, nyavu haijikunjui mazima yani. Kama hivi inakuwa inajizuia. Kwa lazima usafishe kama hivyo unavyoona mjomba.
Sasa bana, una muda gani katika hii kazi ya uvuvi?
Kwa muda na kama miaka 3 kwa shughuli za kuvua. Ila kwa shughuli ya kazi hii hapa, maana toka nilipofanya kazi za kuvua nikaona changamoto kama kuachana nazo. Si unajua kutokana na vipengele. Kila mtu na nyota yake. Kuna mwingine ana nyota ambaye anaweza kaenda bichi akapata mizigo, na kuna mwingine hana nyota, kila siku anaenda anamlilia Mungu. Kwa ni bora nitulie katika kazi ambayo naona hii hapa kidogo itanipa mimi nini? Matumaini ya hivyo.
Miaka 3 ni mingi sana baharini huku. Means kwamba kuna vitu vingi ushakutana navyo. Kwa baharini ukiwa kama mvuvi, ushakutana na matukio ya kutisha?
Matukio ya kutisha sijawahi kukutana nayo, kwa sababu ukizungumzia masuala ya kutisha ni sasa umekutana na jini baharini, umekutana na visanga vya kutisha, labda minyama minyama ambayo haihusiani na sisi binadamu, hivyo sijawahi kukutana navyo. Ila changamoto nishawahi kukutana nayo ni changamoto moja ambayo nilikuwa nimelala kwenye chombo ya mida kama saa 9 hivi usiku, nishamaliza kutega nyavu, nimelala kwenye chombo, nikajikuta tu mimi mwenyewe sijui nilikuwa naota njozi gani, nikadumbukia kwenye maji. Nilipodumbukia kwenye maji kama Mungu. Unaelewa? Nilivyochopa ni kama Mungu tu, maana nimeshuka na nikashtuka. Kushtuka papali papali kwa kuwa ninajua kuogelea, ikanibidi nirudi tena katika chumba yangu, nikastay tena. Hapo sikulala tena mpaka asubuhi. Changamoto ya kwanza ilionikuta ni hiyo.
Hiyo njozi ambayo uliiota na ikasababisha hiyo kudondoka baharini ilikuwa inahusisha na kitu gani?
Siwezi nikakumbuka kwa sababu ni muda mrefu bro.
Hauoni kama hizi njozi ni yale ambayo yanazungumzwa mambo ya kutisha baharini?
Hayo yapo, sikatai, na siwezi nikakupinga, yapo baharini. Ila sijai kukumbana nayo. Ila mimi ni njozi ndio iliniangusha. Sasa siwezi nikakumbuka njozi ile ilikuwa njozi gani, maana nilijikuta niko kwenye maji. Na kama unavyojua kuna papali papali ya kujiokoa na kukumbuka ulichokiota mpaka ukadondoka kwenye maji. Hapana, siwezi nikafanya vyote vile kwa wakati mmoja. Lazima nifanye kitu kimoja, kujiokoa kwanza ndio jambo la kawaida. Kama unavyojua sisi tunaenda baharini hatuna maboya. Maboya ni sisi wenyewe. Kwa sababu gani? Tunajua kuchezea maji. Sio kuchezea maji sana, hapana. Kiasi tunajua.
Wanasema kwamba wa sehemu ambao mnakwenda kuvua samaki ni umbali mrefu. Means kwamba mnaachana kabisa na huu ulimwengu ambao mnatazama. Kwa sehemu ambayo mnakwenda, ukitazama pembezoni huoni kitu, ukitazama huku huoni kitu. Sehemu kama zile anasema kuna vitu fulani ambavyo usiku vinakuwa vinaonekana, yani wanasema kupitia mitandao ya kijamii. Wewe ni mvuvi, ni kweli kuhusiana na hii zana ambazo zinatengenezwa kupitia mitandao ya kijamii?
Ya, ni kweli kwa sababu unapotoka umbali mrefu maji unayoona hapa karibu na mbali ni tofauti. Kuna sehemu unaweza ukafika, kwa sisi tunaotumia kasia zile, ukiangalia chini kuna sehemu ambapo unaona chini usiku, unaona chini afu kuna vitu vinawaka. Sio, unanielewa? Ila vitu vile vinavyowaka sisi hatujai kuvijua ni vitu gani. Ila unapotoza lazima vitu ving'ae, yani vinakuwa vinang'aa chini ya bahari. Ya, uwezo ukafuatilia vitu kwa sababu unachoangalia ni kwenda kutega na kuvua na kurudi hapo.
Wenyewe mnaachana navyo, yani haviwahusu, si ndio?
Sio vitu bro.
Hivi ulishakaa kwa miaka 3 hii hapo, ushakaa na mshikaji wako akakwambia, bwana mwanangu, leo ilikuwa ni siku mbaya baharini, kuna vitu ulikutana navyo vya kutisha. Ulikutana na mwana kama huyo hapo katika kupiga zile story mbili tatu?
Hapana. Ya, kwa vitu vya kutisha uongo, ila kuna story ambazo waga tunapewa sio hizo za kutisha. Ila ni misukosuko kama ile niliyohadisia mimi kwamba kuna misukosuko kibao. Unapoenda baharini unaenda na Mungu wako. Pia unarudi na Mungu wako. Ni wengi wanatumia imani tofauti tofauti. Kuna mtu anaenda kwa jina la Baba na la Mwana, na kuna mtu anaenda kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sijui unanielewa mjomba. Kwa unapokuwa bichi lazima upambane kimpango wako mpaka uhakikishe mudi tena wapi? Nchi kavu, kuuza mali zako. Kwa unapokuwepo kule, changamoto kubwa sana ambazo mimi ninapewa ni upepo, kwamba da mwanangu leo upepo ulikuwa mkali sana mpaka ninafika hapa kiuno kinaniuma, sio unanielewa, mabega yananiuma, sidhani kama kesho nitaenda bali. Hizo ni changamoto moja wapo. Yeah.
Wanasema kwamba unapokuwa baharini kule kuna, yani lazima ujiandae. Huwezi ukaja ukapanda chombo kama hichi afu ukaenda baharini, lazima uage kwenu, yani uage kwa sangoma kuhusike sana. Wanasema kitu kama hicho, nguvu za giza. Kuna ukweli kuhusiana na wavuvi kutegemea nguvu za giza?
Yani kutegemea inategemeana mjomba, kwa sababu gani?
Vipi kwa upande wako wewe? Kwa ile miaka 3
Upande wangu yani katika
ulishachanja chale yoyote wakati ndo unaanza kuingia?
lazima mjomba, sisi hatukosi chale. Mimi naweza nikakuonyesha chale zote ambazo nilizonazo mwilini. Kongela siwezi nikakuonyesha kwa sababu ni siri yangu. Nitakapokuonyesha nitakuwa nimejifichulia siri yangu kwa sababu ninarekodiwa.
Lakini umeshachanja
Yani huwezi ukakosa hata wewe ukiwepo hivyo, yani lazima una chale. Huwezi ukakosa chale mwanadamu ambaye ni asiri. Una kabisa, yani kabisa ni kwa baharini ni hivyo.
kwa baharini. Mimi nazungumzia issue ya baharini.
Lazima ujigange kwa sababu gani unajua? Hata unapoenda mgodini usipojiganga hauwezi ukaiona mali iko sehemu gani. Sijui unanielewa? Ila kwa kazi zetu sisi pia ni hivyo hivyo. Tusipofanya chochote kitu, hata kuoga maji ya Mwamposa huwezi ukavua kitu. Sijui unanielewa? Utakuwa unaenda unakula toraa, toraa ni sasa umekosa. Hilo ni neno la kivuvi toraa.
Bana, mimi sijawahi kwenda baharini, lakini kuna story nazisikia sikia kwamba mnapofika kule baharini wakati mnatega hizi nyavu, kuna wakati hizi nyavu sehemu ambayo mmeitega target mnakuwa mmefeli. Sasa inakuhitaji wewe udumbukie chini kuhakikisha kwamba nyavu unaiweka sawa. Kuna ukweli kwamba mnazamia chini kuhakikisha kwamba nyavu mnakwenda kuzitega vizuri?
Wanaozamia ni wengine kwa sababu sisi hatuzamii. Sisi tukishaanza kutupa nyavu tunaendelea na safari yetu ya kutupa nyavu. Wanaozamia ni wale walingneti. Sijui kama unafahamu walingneti, yale maboti makubwa. Sielewa, wale ndo wanaozamia kwa sababu nyavu zao wanavozitega zinakuwa mduara. Kwa zitakapoenda hivi lazima aenda kainyooshe. Sijui unanielewa? Ni lazima azame chini, iwe usiku, iwe mchana, iwe asubuhi, iwe saa ngapi, muda wowote lazima azamie. Na kuna ambao wanaenda na mitungi ya gesi na kuna ambao hawaendi na mitungi ya gesi, wanatumia pumzi waliopewa na Mwenyezi Mungu. Yeah, hivyo.
Kwa mfano kama wewe hapo baharini una uwezo wa kupiga makasia umbali wa kiasi gani?
Mimi ninaweza kutoka hapa mpaka unavoona kule kisiwani kule. Umbali ule kule kisiwa kile kule mimi ninafika pale. Kote kule mimi ninafika. Hadi nyuma ya visiwa huko mimi ninafika.
Hapo bila kutumia ile nanilio wanaita
Yeah, situmii mashine, natumia kasia na chombo yangu basi. Nafika umbali wote naotaka mimi kutokana na pumzi yangu. Nitakapoona hapa nimechoka ndo hapa panapoanzia
ilishatokea moment chombo kilifeli hichi na ukapiga makasia?
Yaani chombo kufeli kidesign gani yani?
Mawimbi yalikuwa makubwa, chombo kiliwatupa yani.
Ya, changamoto hizo zipo, unapambana na mawimbi makubwa ambao unahisi kwamba utazama. Ila inakuwa saa hapo unacheza na swala, tuseme yani unakuwa unajipa uume afu unamuomba Mungu, yani kwamba nakuwa naogopa na ninajikaza.
Sijui unanielewa kwamba nifike na mali ya kwa mpaka unatoboa unafika hapa, sio kwa nguvu zako, ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu baharini mjomba, kama unavyojua unaelewa, baharini hakuna mtu wa kujiokoa, hakuna pila la kulivaa, uhai wako ni nguvu za na upeo wako. Kama una upeo umeakanyaga mjomba, wanasema masela huko kwamba umeatimba. Ila kwa sisi lazima tuongee kwamba tunakuwa tumeakanyaga.
Bana, miaka 3 ukaachana na hizi kazi za uvuvi, umekuja katika upande huu hapa. Kuna watu watasema kwamba huku kwa nini kaacha? Unaona kuna vitu vilikusibu, ni vitu gani ambavyo vikusha kasema bana wewe baharini sasa sitaki.
Oh, baharini mimi changamoto nilizokutana nazo nilikuwa nakosa sana mjomba. Yaani kila nikienda baharini nakosa. Yaani nakosa, yaani sio kukosa, nakosa, navulia mpaka 2000. Afu wenzangu wanakuja navulia 300,000 kwa siku. Kama ni wewe utaendelea na kazi au utaachana nayo?
Na ukicheki unaenda umbali mrefu unakumbana na upepo mkali.
Wale ambao naenda mimi kwa wewe nikisema nikupe chombo changu uende, kwanza na imani hutofika na hautomaliza safari yako. Lazima utajikuta kwanza umekaa unasubiria msaada. Hiyo lazima. Kwa mbalo ninaoenda nao mimi.
Sasa yani kitakachonishinda mimi ni nini?
Kitakachokushinda wewe ni uzoefu, kwa sababu mimi na uzoefu na kazi yangu. Ni sawa na wewe una uzoefu na kazi yako ulionayo mjomba. Sio, unanielewa?
Yaani mimi nataka nizungumzie kwamba umbali ambao unaenda labda ukifika maji yanakopo, mawimbi yanakuwa ni makubwa sana, upepo unakuwa mkali, ama kuna vitu gani ambavyo vitafanya mimi nishinde?
Sasa safari inategemeana, yani kuna muda ambao upepo unakuwa sio mkubwa, mawimbi yanakuwa sio makubwa, ila tu wewe kitakachokufanya ufeli ni jinsi ya mimi ninavyotoka na kile chombo kukiongoza mpaka ninafika. Sio, unanielewa? Lazima hicho kitu kikushinde. Ila mimi ninao uwezo wa kukishua tu hapa hapa hata kama kuna upepo na nikaondoka nacho, ni kutokana na uzoefu niliokuwa nao.
Bana, mimi niseme tu asante sana kwa elimu ambayo umeitoa hapa, lakini kubwa zaidi kuzungumzia kuhusiana na yale masaibu ambayo mnakutana nayo mnapokuwa baharini.
Ya kupoteza maisha kupo mjomba, kwa sababu wewe unaelewa baharini ni kama mgodini.
Masaibu
Kuna watu mgodini huko walifukiwa na kifusi wakakaa miezi kibao tu huko chini, mwisho wa siku wakaokolewa. Ndo kama sisi, unaweza ukaenda ukapotea, mwisho wa siku ukaokolewa ni mzima au umekufa, yote inategemeana. Kwa sababu huko ni baharini.
bana, kuna hiki chombo hichi mwanangu. Kuna mtu ambaye akitazama sema da, inawezekana vipi balance yenu mnaipata kule? Yaani balance hii chombo inakuwa ni kitu gani?
Balance ya chombo ni kama unavyoiona. Yaani balance ya hichi chombo ni kama unavyokiona kwamba kimevyotengenezwa, jinsi kilivyo na performance yako jinsi ulivyokuwa unaifanya, lazima ujue jinsi gani ya kukaa kwenye chombo na jinsi ya kujizuia kwenye chombo na kukiongoza chombo chako.
Na kuna wale watu ambao unamuona kabisa anaenda hivi, anakata hivi, anaenda hivi. Nilijaribu kuuliza akasema wanatafuta upepo ulipo.
Aya, wale wanaotafuta upepo, kuna wale ambao hawa hapa ambao wanashuka sasa hivi, wale lazima watafute upepo, kwa lazima weke upepo huu, upepo huu, upepo. Ila sisi sana sana lazima tukigeuze chombo. Kama tuka tunaenda hivi tunaipa chongo, lazima tuigeuze tuelekee nyuma, tusozie huku. Yaani mtu ukae hapa au hapa uelekee huku. Sio, unanielewa? Kuliko kwenda hivi. Kwa unakigeuza unaelekea hivi ili upepo unapopiga ule unakuwa unapigia hapa hapa kwenye bumper. Na kuna mwingine anaweza kusoza kwa kupitia hivyo na kuna mwingine hawezi kusoza kwa kupitia hivyo. Ana hapa mawimbi nini? Chongo. Wimbi linapokuja linachana, unatembea. Ni kutokana na power na kasi yako unavyojua kusoza wewe katika chombo chako.
Bana, mimi niseme tu asante na ili hapa tano. Yes bana, leo nilikuwa mitaa Kawe Beach, nimekutana na mvuvi. Amenipa story mbili tatu tena ambao nakutana nayo wanapokuwa zungumzia baharini kule. Changamoto zipo nyingi sana kwa wale ambao wanazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii, yale mastori ya kutisha, vile vitu vya ajabu ajabu ambavyo wanazungumza kwamba wanakutana navyo baharini. Hii ni moja ya mambo ambayo wanakutana nayo. Mwanangu ametusanua kiundani zaidi kuhusiana na yale ambayo wanakutana nayo, kwa sababu alinijuza kwamba mwana ana muda wa miaka 3 katika kazi hizi hapa za uvuvi. Bana.